Wetu wa Simiyu umekuwa mkoa wa tano katika kampeni hii ya Mama Samia Legal Aid ambayo leo inaenda kunufaisha wananchi walio wengi. Mimi nina wilaya 5 na nina kata 133, nina vijiji 470, nina vitongoji na mitaa hapa mjini, mitaa yote ni 92. Kwa hiyo leo tunafurahi sana, kwani wananchi wote zaidi ya milioni 2.3 wanaenda kufikiwa na huduma hii kwa msaada wa kisheria kwa wananchi pindi wanapohitaji. Wananchi waliokuwa na changamoto mbalimbali za kisheria wanaweza kuunganishwa na Tanganyika Law Society, lakini pia mahakama pamoja na RITA kwa msaada zaidi. Nikuthibitishie kuwa tumejipanga vizuri na umeona leo katika uzinduzi wetu kuhakikisha kuwa matarajio na malengo ya Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wanasimiyu yanaenda kufikiwa ipasavyo, sambamba na kutekeleza majukumu yote ambayo yanaambatana na kampeni hii. Hivyo sisi kwetu ni fursa hii tutaitumia ipasavyo ili iweze kuleta ufanisi mkubwa katika mkoa wetu na wanasimiyu wote ambao wana uhitaji wa kisheria waweze kufikiwa. Kwa hakika sisi tunasema asante sana, wabeja sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wanasimiyu, Mheshimiwa Waziri, kwetu hii ni fursa na naomba nikuhakikishie tunaenda kuvunja rekodi kwa kuleta wananchi wengi katika mikutano, na naomba nikuhakikishie mwisho wa shughuli hii, wa kampeni hii, Simiyu tunaenda kuongoza. Hatujawa wa mwisho kwenye kila kitu. Sisi kila kitu lazima tuwe wa kwanza. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, naomba nikuhakikishie tutawapa ushirikiano mkubwa wale wote ambao watashiriki katika kampeni yetu katika wilaya zote 5, na waheshimiwa wakuu wa wilaya, madasi pamoja na wakurugenzi na viongozi wote wamejipanga vyema kuhakikisha zoezi hili na kampeni hii inafanyika vizuri, lakini kwa mafanikio makubwa katika mkoa wetu. Lengo ni kuhakikisha kuwa tunawafikia walio wengi hususan vijijini, ili huduma hii muhimu iweze kuwagusa kila mtu. Mheshimiwa Rais ameitoa hii huduma bure, kwa hiyo wananchi wangu na waombeni sana, kila mwenye changamoto ya kisheria basi aende katika wiki hii mzima. Wamejigawa na tutaenda kugawanyika wote, Bariadi, Maswa, Meatu, Busega na Itilima. Tutakuwa tunapita kwenye kila kata na vijiji. Kwa hiyo wananchi wenye changamoto za mirathi, wananchi wenye changamoto za matatizo ya kijinsia mbalimbali, lakini pia wenye changamoto za migogoro ya ardhi ambayo mingi tumejitahidi sana kutatua. Lakini pia kama una matatizo pia ya mikataba, inawezekana una nyumba unataka kupangisha, ni nafasi yako mzuri ya kwenda kupata elimu hiyo na msaada bure kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tumedhaminia tutatoa ofisi bure kabisa kwa wasaidizi wa kisheria katika ofisi zote kama nilivyosema. Tunachotaka mtuambie, hata ofisini kwangu mkitaka ofisi nitawapa bure. Lengo letu sisi tunataka wananchi waendelee kupata huduma ili mwisho wa siku tuweze kupunguza kero kwa wananchi wa mkoa wa Simiyu.